Hali gani mwanamichezo mwenzangu, habari za wakati huu? Ni kualike moja kwa moja kwenye makala haya Mshikemshike Viwanjani. Takriban dakika 60 tunaketi pamoja kuchambua na kudadavua, lakini pia kwa kujuza taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zitakuwa zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika kwenye Mshikemshike Viwanjani usiku huu mimi naitwa Hassan Ahmed, pamoja nami nitakuwa nimeambatana na wachambuzi wa zamu siku ya leo, Ali Kamwe, lakini bila kusahau Rashid Khamis. Nitakuwa nao sako kwa bako. Habari za wakati huu?
Kwema.
Mko vizuri?
Tuko vizuri kaka.
Alhamdulillah.
Kamwe nakuona mashallah, Mwanza imekupenda.
Nani zaidi kaka? Eh?
Mwanza imekupenda. Bwana, kabla ya yote tuangalie mchuano wa Nani Zaidi kuelekea kwenye kampeni ya Nani Zaidi ambayo inaonekana imeanza, imetimia wiki sasa hivi. Mchuano wa Nani Zaidi kati ya Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga wameendelea kushika kasi huku Simba wakiwa kifua mbele kwa kura 87,000 na ushe hivi, na tumeshuhudia shilingi milioni 87 na ushe, wakati Yanga wakiwa na kura 43,000 na shilingi milioni 43 na ushe hivi. Bado Yanga na Simba wameendelea kuvutana kwenye kuhakikisha nani anakuwa zaidi ya mwenzake. Wakati huo huo, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amewashukuru mashabiki wa klabu ya Simba kwa kujitoa kwao kwa wingi kupiga kura kuchangia Simba kupitia kampeni ya Nani Zaidi, na kuwaomba mashabiki hao kuendelea kupiga kura kwa wingi ili waweze kutimiza malengo yao kupitia kampeni hiyo.
Sasa mwitikio ni mzuri sana, au unaweza kusema ni mwitikio mkubwa sana ambao mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba kwa kweli wanatupa matumaini makubwa kwamba tutafanikiwa katika kampeni hiyo. Kama ilivyoelezwa awali kuhusu malengo, tunakusudia kutengeneza programu nyingi za maendeleo kwa klabu yetu, na naamini kabisa wiki inayofuata tutatoa kitu kingine kikubwa zaidi kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ubunifu, lakini pia tunawashukuru wanachama na mashabiki wote wa Simba ambao wameendelea kuiunga mkono timu yao, na mpaka sasa fedha nyingi zimekusanywa kutokana na programu hii. Simba wamekuwa na chachu ya kufanya miradi ya maendeleo. Hiyo ni kihistoria kabisa. Simba wamejenga majengo yao wao wenyewe, wamenunua uwanja wao wenyewe, wameuendeleza, kwa maana sasa hivi tuna eneo la kufanyia mazoezi na hata mechi ndogo ndogo huwa tunazifanya pale katika uwanja wetu. Na programu yetu sisi ni kufanya ujenzi wa majukwaa, na ina maana kuwa na uwanja wetu wenyewe. Na hilo tulishaanza vizuri, fedha zilikusanywa, lakini kama ilikuwa tumesita, bado tunayo fedha. Na wamekuwa wakizungumza sana milioni 60, milioni ngapi, lakini wamesahau kwamba mwekezaji tayari alishaweka bilioni 2. Sasa wao wanazungumzia tu katika hali ndogo, lakini sisi tunaamini kwamba tuko kwenye nafasi nzuri na tutaweza kukusanya fedha za kutosha, na hakuna jambo ambalo tunadhani linaweza ikatusitisha kwenye utekelezaji wa program zetu za maendeleo.
Naam, katika hatua nyingine, Mangungu ameeleza mipango ya kikosi chao kwa sasa wakati huu wa kuelekea kumaliza msimu wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara NBC Premier League.
Ligi ni ongoing process kwamba tumeshacheza michezo 25 au 6 kama sikosei. Tutacheza michezo iliyobaki na hapo ndo tutakuja kujua nafasi ambayo sisi tumebaki nayo. Na mipango inaendelea kwa maana kwamba wachezaji waliokuwepo wanaendelea na taratibu zao kama kawaida, program za mazoezi zinaendelea. Ukiacha ya propaganda ambazo zinatolewa tu na watu wengine ambao inawezekana ikawa na nia nzuri au na nia mbaya kuzungumzia mchezaji aliyeachwa, mchezaji anayesajiliwa, mchezaji afanya nini, lakini sisi hatujawahi kutoa jina la mchezaji yoyote ambaye tumemwacha. Hatujawahi kutoa jina la mchezaji yoyote tuliyemsajili. Tunachojua tu mpaka sasa kocha wa viungo pamoja na kocha mkuu tumemalizana nao kwa kukubaliana, kila mmoja abaki na upande wake. Kwa hiyo tumetangaza nafasi hiyo na tumeshapokea taarifa za makocha wengi, lakini tutafanya uchambuzi na tutamwajiri mmoja kati ya hao walioomba. Si jambo geni Simba kupokea maombi mengi, tunapokea maombi 100, 200. Simba ni klabu kubwa. Kwa hapa ndani wapo makocha ambao wanatoka kwenye vilabu vingine wameomba pia.
Sasa ni jambo la maamuzi ambayo si ya kwangu, ni maamuzi ya kikao. Tutafanya kikao na tutafikia maafikiano kwamba yupi anatufaa zaidi na tutaendelea.
Uionapo ambari zinduna haiko mbali. Tugeukie upande wa pili. Kikosi cha timu ya Yanga kinatarajia kuingia kambini siku ya Jumapili kujiandaa na mchezo wake ya ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara kwa iliyosalia, ambapo mchezo wao wa kwanza wanapepetana dhidi ya Coastal Union ya Tanga katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Wachezaji wetu kwanza waliokuwa timu za taifa wote wamemaliza salama. Tulikuwa na mchezaji kwenye timu ya taifa ya Mali, tulikuwa na mchezaji kwenye timu ya taifa ya Uganda na wachezaji timu ya taifa ya Kongo, lakini pia tulikuwa na wachezaji timu ya taifa ya Tanzania. Kwa wote wamemaliza salama, na taarifa za madaktari zinaonyesha kwamba hawakuwa na injury yoyote. Kwa hiyo tunataraji kwamba Jumapili wataingia kambini pamoja na wenzao, kwa sababu wale waliomaliza timu ya taifa walikuwa na mapumziko yao ya siku mbili ambayo kesho yanamalizika. Kwa hiyo kesho kutwa watajiunga na wenzao, na wale ambao walikuwa kwenye timu za taifa ya nje ya nchi, maana yake watakuwa kwenye safari, na tunataraji kwamba Jumapili tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya kuanza mchakato wetu kuelekea kwenye mechi zilizobakia za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mechi 4 na mechi ya 5 ya fainali dhidi ya Coastal Union. Lakini pamoja na yote tunawashukuru sana wanayanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kuchangia kwenye zoezi la Nani Zaidi ambalo linaendeshwa na Azam TV. Lakini pia tunawahimiza waendelee kuchanga kwenye zoezi hilo, waendelee kupiga kura zao kwa sababu tunahitaji ushindi, na tunajua kwamba wenzetu Simba wamekuwa na siku ya kuchangia. Sisi hatuwezi kuweka siku maalum ya kuchangia kwa sababu sisi tuna maeneo mengi ambayo wanayanga wanapaswa kuweka akili zao. Kwa hiyo kuna zoezi la wanachama, kuna zoezi la usajili wa mashabiki na kuna zoezi la Nani Zaidi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuweka siku maalum kwamba hii ni siku ya kuchangia. Lakini wanayanga tunawa encourage waendelee kuchangia, waendelee kupiga kura, na tutawaambia wakati tunaelekea kutangaza wapi tutapokea kombe na vitu vingine baada ya ushindi kwenye mechi ya dhidi ya Coastal Union, tutawaambia, na hapo ndipo kishindo cha Young Africans kitaonekana katika zoezi hili la Nani Zaidi.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kunako klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli akizungumza kwa utuo kuelekea kuhusiana na kile ambacho amekisema, lakini hasa Young Africans kuingia mazoezini kwa maana ya kujiandaa na michezo ambayo imesalia ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara. Hakusita pia kupigilia msumari wa mwisho kwenye Nani Zaidi. Mimi ni Hassan Ahmed, yuko Ali Kamwe, lakini pia yuko Rashid Hamis. Niungane nao kwa sasa kuweza kufahamu kwa kina. Tumezungumza hapa kwa utuo. Kamwe tumemsikia Hassan Bumbuli, lakini pia tumemsikia Murtaza Mangungu kwa upande wa Simba. Kama wasemavyo Waswahili, uionapo zinduna ambari huwa haiko mbali. Karibu sana.
Nafikiri Simba wananyoosha mikono yao juu saa hizi na kama viongozi wanajivunia aina ya mashabiki ambao wako nao, aina ya mashabiki ambao kwa msimu ulivyokuwa, zoezi hili lilivyoitishwa, ungepata wasiwasi kwamba hawa wasingeweza kuchangia kwa sababu Simba kwenye mpira wamepoteza vitu vyote ambavyo walikuwa wanagombea msimu huu.
Wako nao. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Makombe yote makubwa ambao walikuwa wanahitaji wameshindwa kuyapata. Alafu msimu unaelekea mwishoni wanaletewa kampeni ya watu kusupport timu yao kwa nani zaidi kati yao na watani wao.
Ya Nani Zaidi.
Kwa hiyo viongozi saa hizi naamini kwa hii namba ambayo inaonekana sasa hivi hapa kupitia Azam TV, watakuwa wananyosha mikono juu na wakijivunia kundi kubwa la mashabiki ambao wako nao, mashabiki loyal, mashabiki ambao hawaifati timu kwa sababu tu ya pointi tatu au ushindi upatikana kiwanjani.
Watani wao. Ndio. Kabisa. Ushindi
Hawa ni loyal fans ambao wapo na club kwenye raha na wapo kwenye club kwenye shida.
na shida.
Ndio huu ushindi ambao unaona sasa hivi. Kwa nafikiri nani zaidi, yaani sasa hivi Simba wanawazunguka, unaona hii gap ilivyo.
Yanga wamepigwa gap takriban milioni 70 hivi.
Simba wanataka kuwazunguka Yanga. Si ndio bwana Rashid, wanakwenda mara mbili yake, yes.
Milioni 87, yes. Sio 70, milioni 87
Kwa gap kidogo hapo, yes.
80 kwa 47.
43.
43. Kwa bado kama watu 3,000 hapo, 3,000 4,000 hapo. Wazunguke, yani mara mbili yake kwamba wapite afu waendelee.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumza hiyo scenario ya Simba ilivyokuwa msimu huu kwa hichi ambacho wanakionyesha.
Ndio.
Nimemsikia Hassan Bumbuli pia akisema wanatafuta siku na wao kuja kuleta hiyo hamasa, kwa sababu kimsingi leo Simba ndo waitangaza kwamba ni siku yao maalum ya mashabiki kupiga kura Ijumaa ya leo, na tumeona impact yake ilivyokuwa.
Ndio.
Ilipanda kusema kweli.
Kwa hiyo nafikiri Yanga sana wao wanajiandaa, na nichukue nafasi hii pia kuwaambia mashabiki wa Yanga bado mpambano uko wazi.
Uko wazi.
Ehe, saa hizi tulikubaliana kwamba kina Mayele, kina Moloko wanakaa pembeni, wanaangalia kina Mayele wa majukwaani.
Mifuko.
Sasa hii gap inayoonekana hapa ni kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, na mimi na wao waanze kuhimizana, waje at least kuongeza hii namba inaonekana
Tumetoka kwenye mpira wa uwanjani, sasa hivi tuko kwenye mpira wa kiganjani. Simba wanaopiga mwingi kweli kweli, Rashid.
Yeah, sure. Kwa sababu number don't lie, eh. Na kinachoonekana ndio ambacho wanatakiwa kufanyia kazi. Nafikiri hamasa inatokana na hata kile ambacho walikianisha Simba kwenye huu mchakato mzima ambapo wanauelekea, nini ambacho wataenda kukifanya baada ya hizi fedha kupatikana.
Ndio. Patikana.
Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba hizi ni timu kongwe, ni timu zenye umri mrefu, lakini kuna vitu ambavyo wanavikosa kimsingi.
Ndio. Kabisa.
Moja kati ya vitu ambavyo walijaribu kuvimention ni uwanja wa mazoezi, uwanja wa kwao wenyewe. Kwa hiyo wakajaribu kueleza kwamba namna gani ya kuweza kuchangia klabu yao ili kuweza kufacilitate hilo jambo ambao wanaenda kulielekea, si ndio? Lakini bado nasikitishwa na Yanga Afrika kwa sababu ukiwasikiliza wasemaji na viongozi mbalimbali wa Yanga wamekuwa na michakato mingi ambayo inaoanisha kwamba wao wana namba nzuri zaidi ya fans katika nchi ya Tanzania, kwamba wao ni bora zaidi kuliko wapinzani wao. Inawezekana baadhi ya fakta ambazo zimewapelekea fans wa Simba pengine labda kupiga kura zaidi, lakini naamini kwenye mchakato wa namna kama hii, kila alichokifanya Dr. Mshindo Msolla wa kuzunguka mikoa yote kuhamasisha kwamba kuhitaji mabadiliko ya klabu ya Yanga, nafikiri hii inatakiwa kuwa sehemu ya chachu ya yale mapokeo ambayo alikuwa anapeka Dr.
Ndio. Hapo hapo Ali, kabla kwenda kuangalia taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari, Young Africans Jumapili wanaanza kuingia kambini
Mshindo Msolla.
kambini.
kujiandaa na mechi ambazo zimesalia. Inaashiria nini hii kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini kwa Yanga yenyewe?
Kimsingi Yanga wana mechi tano kama ambavyo Hassan amebainisha, lakini wana mechi mbili muhimu. Mechi mbili hii ya Coastal Union ya kwenye ligi na wana mechi nyingine muhimu dhidi ya Coastal Union kule Arusha kwenye fainali ya kombe la Azam.
Ndio.
Hii mechi bahati mbaya sana watu wengi ambao wanatoa maoni naona wanazungumza mechi ya Yanga kuchukua ubingwa peke yake, lakini wanasahau Coastal Union, hii mechi ya Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kama watashinda hii mechi Coast, watafikisha alama 37, alama ambazo watakuwa wamemfikia mtu ambaye yuko nafasi ya 4.
Ndio. Ya nne.
Sasa Coast ndoto zake za kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao, kama vile Yanga nafikiri ndoto zake yeye za kuchukua ubingwa zimeshikiliwa na Coast, iko vice versa pia kwa Coast.
Ndio.
Coast ndoto zake za kimataifa amezishikilia.
Ndio.
Kama atamfunga Yanga atafikisha point 37 na mchezo unaofuatia Coast anacheza na Namungo ambayo wanagombea wote nafasi ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo unaona Coast na yeye alivyokuwa na uhitaji mkubwa wa hii mechi kwa maamuzi kwa upande wake. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana, nafikiri Yanga wanapata changamoto tofauti ambavyo wanaifikiria kwa sasa hivi.
Na tuangazie taarifa nyingine za kimichezo na burudani ambazo zimeendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari, hasa michezo na burudani. Baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kucheza michezo miwili ya kuwania kufuzu michuano ya AFCON na kuvuna alama moja pekee, mdau wa soka Azim Dewji amewashauri kuwa kikosi kinachoitwa na kupangwa kiwe na wachezaji wengi wenye uzoefu wa michuano ya kimataifa.
Lazima tubadilike kama tunaipenda, na lazima tuipende, sio kama tunaipenda, lazima tuipende timu ya taifa, na lazima wachezaji hawa wa mchupukizi ambao wanakuja kama Mpole na nani wawe wanachezea Simba au Yanga ili wapate ile experience ya kuchezea kwenye timu kubwa. Na Simba na Yanga wanashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hiyo tayari exposure wanapata. Kwa hiyo huyo mchezaji tayari atakuwa anafaa kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo mimi namshauri tena waziri, najua na yeye anapata shida, hapendi kufungwa fungwa, lakini tubadilike, tukubali kilichokuwa kweli, tukubali. Sasa mtaona maajabu kwamba hii kombe la kafu ya mataifa ya Afrika tutatolewa, alafu tutacheza kwenye kombe la dunia. Vipi jamani? Kwa hiyo kombe la Afrika darasa la 7 wewe hujavuka, unaenda chuo unacheza vipi? Unaona, lazima timu zote zilizo fuzu kwenda kombe la dunia, au wameshakuwa mabingwa Afrika mara mbili tatu, au wameshacheza kwenye klabu bingwa zaidi ya mara tano tano.
Tunang'oa nanga Dar es Salaam, tunaangazia michuano ya Afrika Mashariki na Kati ya CECAFA kwa timu za taifa za wanawake yanafikia tamati hapo kesho kwa kukutanisha mwenyeji Uganda dhidi ya Burundi kwenye mchezo wa fainali, huku Tanzania na Ethiopia wakisaka nafasi ya tatu msimu huu. Timzo Karugira anapanda jukwani kuja na taarifa kamili.
Timu hizi zinakutana mara baada ya hatua ya nusu fainali, timu mwenyeji Uganda akiwafunga timu ya Ethiopia, mchezo uliokuwa vuta ni kuvute, mchezo uliolazimika kwenda mpaka dakika 120. Ndani ya dakika 120 timu ya Uganda ikiweza kufunga goli 1-0 ambalo liliweza kumbeba mpaka hatua hiyo ya fainali, lakini wao Burundi wakiwafunga Tanzania goli 2-1, mchezo ambao ulimalizika ndani ya dakika 90. Michezo yote hiyo haikuwa michezo rahisi. Mchezo wa kwanza ambao ulikuwa Uganda dhidi ya Ethiopia, mchezo ulioanza majira ya saa 6 hiyo jana, lakini baadaye ukifuatiwa wa Tanzania dhidi ya Burundi. Ilikuwa ni michezo ambayo ilikuwa yenye mvutano na kika kuonyesha kwamba ilikuwa ni nusu fainali ambayo ilikutanisha mataifa yote manne ambayo soka lake hakika limezidi kupanda. Lakini timu ambazo zinakwenda kukutana fainali kwa maana ya Uganda na Burundi ni timu ambazo zimetoka kushinda kutinga kwenye michuano ya AFCON. Hivyo tutakuwa na timu mbili kutoka kwenye ukanda wetu wa CECAFA kwenye timu za wanawake ambazo zitakwenda kutuwakilisha. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani soka letu la Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA limezidi kusonga mbele. Hivyo timu zote hizi mbili, Uganda pamoja na Burundi, hawakutinga katika michuano hii ya CECAFA kama bahati mbaya, bali walionyesha kwamba soka limezidi kupanda na mambo yamebadilika. Mfano, utaweza kuona kwamba Tanzania ni timu ambayo imekuwa ikiwafunga mara kwa mara timu ya Burundi wanapokutana, lakini safari hii Burundi nao wakajiuliza ni wapi ambapo wameteleza, na wakasema hapana, safari hii na sisi hatuwezi kuendeleza uteja. Yote kwa yote, tunategemea kuona fainali yenye bato la maana kutokana na kwamba timu zote hizi zimeshusha full nondo, full squad ya wachezaji wao, kwa maana ya kwamba kuweza kujipima kupitia michuano hiyo wakiwa ni maandalizi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON. Yote kwa yote basi tunategemea kuona fainali yenye mvuto na yenye kupendeza, lakini mshindi wa tatu ikiwa ni Tanzania dhidi ya timu ya Ethiopia. Kutoka Njeru Jinja nchini Uganda, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tumetia nanga Dar es Salaam tena, wakati huu ambapo kikosi cha Namungo kikijiandaa na maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania. Meneja wa timu hiyo Josia Steve amesema mpaka sasa wachezaji wa timu hiyo takriban 6 bado hawajajiunga na timu hiyo kufuatia sababu mbalimbali.
Tangu tumerudi kutoka likizo tuko salama. Maandalizi kuelekea mechi yetu ya Polisi 80% yamekamilika, kwa sababu watendakazi wapo na wanafanya kazi. Kiutimamu wa mwili na akili tuko sawa sawa. Kwenye swala la ufundi na mbinu uwanjani tunaendelea vizuri. Tunaamini kwa maandalizi haya tunayofanya, mechi nne zilizobaki tutafanya vizuri. Tunaamini tutaendelea kutetea nafasi yetu ya tatu. Tunawakosa baadhi ya wachezaji ambao wana sababu. Jonathan na Brace wao kwenye majukumu ya timu ya taifa ambao wanamaliza leo. We hope kwamba kuanzia kesho, kesho kutwa watakuwepo. David Molinga bahati mbaya sana amepata msiba mama yake, amesafiri leo kwenda Kongo.
Tuangazie taarifa nyingine. Kocha wa timu ya Biashara United Mara Khalid Adamu amesema kwa sasa ana matumaini makubwa na kikosi chake katika michezo minne iliyosalia kutokana na jinsi wachezaji hao wanavyomuonyesha mazoezini.
Mimi nashukuru Mungu mpaka leo siku yangu ya tatu katika kazi hapa, na vijana nimejaribu kufanya kile ambacho mimi nakihitaji tukifanye, na mapokeo yamekuwa mazuri na naona tunafanya improvement kwa sababu tumejitahidi kumwelekeza kila mchezaji kila anapopata mpira ajue umuhimu wake ni nini na tufanyie kazi, kwa sababu tutakapopoteza ina maana tunawapa wapinzani kuweza kutuzuru. Kwa hiyo umakini upo na spidi imeongezeka na nafikiri ari vile vile iko juu, kwa sababu yote kwa yote inabidi tuende nayo, kwa sababu lazima sasa hivi tusisitize katika morali na jinsi gani tunaweza tukajitoa hapa tulipo.
Matarajio kwa jinsi tunavyokwenda, unapoki apply kitu na unaona implement zinafanya kazi, nafikiri Mungu akipenda tutafanya vizuri.
Naam, ni kocha huyo mpya wa Biashara United Mara Khalid Adamu ambaye amejiunga na kikosi hivi karibuni tu. Tutoke hapo tuangazie taarifa nyingine. Kutokana na mwenendo mzuri wa timu ya Geita Gold katika msimu wa ligi kuu ya kandanda msimu huu, mdhamini mkuu wa timu hiyo kwa maana ya GGML ameahidi kuongeza mkataba wa udhamini kwa timu hiyo. Esther Sumira anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya Geita Gold ipo nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 36. Huenda wakalamba udhamini mnono kutoka kwa mdhamini wao mkuu GGML msimu ujao, ambapo mkataba wa msimu huu unatarajiwa kumalizika hivi karibuni wa shilingi milioni 500.
Na mnafahamu kwamba milioni 300 zilitengwa kwa ajili ya kununua basi jipya ambalo mchakato wa ununuzi unaendelea. Hela zingine zimeenda kwenye jezi na vitu vingine. Huo mkataba unaisha hivi karibuni mkimaliza ligi. Lakini tumeanza mazungumzo na uongozi wa timu na uongozi wa halmashauri ya mji kuona uwezekano wa kuendelea kuwa na nyie kwa mwaka mwingine au miaka mingine ijayo. Mazungumzo ndio kwanza yameanza, siwezi kuahidi chochote hapa, lakini nachosema ni kwamba tumeanza kuzungumza. Kwa sababu ufadhili kwa mwaka mmoja, lakini hakuna mahali paliposema ufadhili utakuwa mwaka mmoja tu. Kwa tumewekeza kwenye kufadhili timu hii ambayo nayo imetoa kimasomaso, imetupa heshima.
Timu ya Geita Gold na uongozi wa mgodi wa dhahabu Geita GGM wamefanya ziara kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na mdhamini huyo. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa ambao umefikia 80% ya ujenzi.
Kwa ujumla tunaridhishwa na maendeleo, ingawa zipo changamoto chache chache, lakini zile ambazo kwa mradi mkubwa kama huu utazitarajia tu, na tumekuwa tukizishughulikia kwa sababu tumekuwa tukituma timu za wataalamu kutoka halmashauri na sisi kama mfadhili, wakiona kuna mambo ya kurekebisha wanajadili na mkandarasi na msimamizi wa mradi, yanarekebishwa. Kwa ujumla wake tunaridhika, lakini ni muhimu kujua kwamba mradi mkubwa kama huu haukosi changamoto na tunaweza kushughulikia kwa pamoja. Tulikuwa na changamoto hasa kubwa ni usalama, yani viwango vya usalama kwenye miradi kama hii.
Tulikuwa na changamoto ya sehemu ya kupata udongo, lakini mpaka sasa hivi tumepata sehemu ya kupata udongo. Kulikuwa na mvua, kwa hiyo ile sehemu ilikuwa haiwezi kafikika kwa ajili ya kuleta udongo, lakini sasa hivi hali imekuwa nzuri na tunategemea kuanza kuleta.
Na ziara hiyo ikahitimishwa katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Moyo wa Huruma kilichopo mjini Geita kwa wachezaji wa timu hiyo kushiriki chakula pamoja na watoto hao. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Naam, ni taarifa hiyo ya Geita Gold. Asante mtazamaji kwa kuendelea kusalia nasi ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Nikusihi tu uendelee kusalia papo hapo ulipo. Ali Kamwe na Rashid, tuangazie sasa kwenye uchambuzi. Tumezitazama taarifa kadhaa hapa ni Mshikemshike Viwanjani. Tumeangalia timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake kule Uganda, Njeru, lakini pia tumeangazia Geita Gold, tumeitazama pia na Namungo. Tuanze na timu yetu ya wanawake. Inatafuta nafasi ya tatu sasa, ambapo kesho watacheza mchezo wao dhidi ya Ethiopia.
Kwanza ilikuwa ni taarifa ambayo binafsi nilishtushwa sana. Kufungwa na Burundi, tumewaacha pakubwa sana Burundi. Yaani pengine Burundi kupata matokeo dhidi ya Tanzania kwao ni sherehe kubwa tu, ukiacha mbali kwamba wanaenda kucheza fainali, kwa sababu tumecheza michezo mingi hapa, lakini wao hawajawahi kubahatika kupata matokeo dhidi ya Tanzania.
Ya Tanzania kabisa.
Na kilichonishtua zaidi ni aina ya professional player ambao tumekuwa nao kwenye timu. Huwezi kucomplain kwa sababu inawezekana individual error ndio zilizopelekea timu kupoteza. Tumeshuhudia, yes, Mwanahamisi Omari, tuna wachezaji wakubwa sana kwa profile ambayo tumeshafikia hivi sasa.
Unawazungumzia kina Opa Clement, kina Mwanahamisi Omari. Ndio.
Burundi wanajitafuta, unaelewa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Nafikiri Ethiopia sio taifa la kubeza kwa kile ambacho kimetokea kwa Burundi, maana yake Oscar Milambo na wenzake wanahitaji kuona namna gani ya kuweza kufanikiwa kwenye hiyo mechi ya mshindi wa tatu.
Ndio.
Walau hamna hamna. Kama tunaweza kuqualify kwenda kombe la dunia, how comes tuende kuharibu profile ya michuano hii kwenye mazingira kama haya?
Na tumemtoa top scorer juzi tu, Clara Luvanga alikwenda Uganda kwenda kuongeza nguvu, lakini haikusaidia. Mwisho wa siku tunakwenda kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu kama.
Unajua hii mechi bwana ina kwangu mimi ina mitazamo miwili tofauti. Tactical Point of view, mechi ilikuwa 60-40, ilikuwa kwenye mikono yetu, lakini na wasiwasi pengine CECAFA hawakutaka tucheze fainali, na wasiwasi kwa sababu ya
Kabisa.
Kwa nini?
aina ya maamuzi ambayo yalikuwa yanaamuliwa na mwamuzi wa mchezo.
Ndio.
Maamuzi ambayo unahitaji kwenda kureview zaidi na zaidi uweze kuona makosa yaliokuwa tunafanya na magoli ambayo pia wamepewa Burundi kwenye ule mchezo. Kwa hiyo baada ya dakika 90 kuisha tu, ukitazama ile mechi unabaki na hiyo perception kwamba pengine kiufundi ilikuwaje, sikupendezwa na maamuzi ya mwamuzi.
Kwa ufupi sana, hukupendezwa na matokeo ambayo na Kilimanjaro.
Ya mwamu
Matokeo ni maamuzi ya mwamuzi ndio hayakunifurahisha.
Bana, Namungo wanarejea mazoezini kwenye maandalizi yao dhidi ya Polisi Tanzania.
anakufurahi
Takriban wachezaji 6 bado hawajajiunga na kikosi kufuatia sababu mbalimbali.
tofauti tofauti.
Hii ikoje?
Ni sababu ambazo wamejaribu kuainisha na mara zote, kwa sababu ligi inaelekea mwisho na haya ilikuwa ni mapumziko ya international break.
Ndio.
Kwa hiyo na bahati nzuri almost ya wachezaji 6 ambao wameainishwa hawajafika kambini. Nimeona idadi kubwa ya wachezaji ambao wamewataja hapo wana sababu za msingi za kuto kufika kambini.
Kabisa.
Kwa hiyo Namungo haijengwi na wachezaji 6.
Kabisa.
Namungo inajengwa na wachezaji almost 25. Kwa hiyo mimi siamini Super Janza pamoja na Julio wanaweza kuwa affected kwa kiasi kikubwa na wachezaji ambao tayari hawapo kwenye kikosi. Ila issue ni kwamba kila timu inajiandaa ni kwa namna gani mmeenda ku approach game plan ambayo mmeifanyia kazi mazoezini kwenda kubeat game plan ya timu pinzani.
Ndio.
Nafikiri hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu mpaka unasajiliwa na timu manake kuna baadhi ya watu wame appreciate uwezo wako na wakaamini kwamba uwezo wako una deserve kucheza kwenye timu yetu. Mimi naamini hao ambao wamekosekana kwa sababu ambazo zimejaribu kuelezewa hapo, siwezi kudoubt kwa sababu unaona kama Molinga ni in case ambayo ni haikwepeki, sio? Na wengine huwezi kueleza kwamba wanatakiwa kurudi haraka. Kwa hiyo so far mimi naamini maandalizi yao ndio atakapelekea hatima yao, wanahitaji kurudi international au what.
Asante sana Rashid Khamis, lakini pia asante Ali Kamwe. Na wakati huo pia tutumie fursa hii kuwapa pole timu ya Namungo kwa msiba David Molinga
Msiba wa Molinga.
Mama
kufiwa.
Yeah.
yake
Yes, David Molinga amepata msiba na mshike mshike viwanjani natoa pole. Wakati huo pia na waaga wachambuzi wangu Ali Kamwe na Rashid Khamis, tunakwenda mapumziko, lakini endelea kusalia nasi, yako mengi mazuri matamu na ya kijanja. Yes, tumerudi tena na bado tuko nawe mtazamaji, sako kwa bako. Mimi ni Hassan Ahmed na bado tuko kwenye mshike mshike viwanjani. Tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari hasa kwenye ulimwengu wa michezo. Msimu wa 5 wa tamasha la Nifuate linaloandaliwa na Samakiba Foundation limezinduliwa leo hapa Dar es Salaam, ambapo Haji Sunday Manara ameendelea kuwa mhamasishaji wa timu Samata na hivi karibuni wataanza kutangaza wachezaji watakaokipiga msimu huu.
Mechi hii ni maalum, ni mechi ya hisani, ni charity game. Kanuni zake ziko tofauti kidogo na kanuni za mashindano. Mechi ya charity safari hii itakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na aina ya wachezaji ambao tutakuwa tunaendelea kuwatangaza mpaka kuelekea siku ya mchezo. Tutakuwa tunaendelea kuwatangaza kwa update, nani atacheza timu gani, vikosi vile tutawatajia. Kama ilivyo ada, wachezaji watatoka katika timu zetu za Premier League, lakini bado tunafanya jitihada za kuwapata wachezaji kutoka sehemu nyingine, ikiwezekana tutawatangaza wakipatikana, lakini naamini itakuwa mechi nzuri kama zilivyokuwa mechi za msimu ya nyuma.
Tamasha la Nifuate huwa na timu mbili ambazo huwa na ushindani mkali kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Msimu huu Mbwiga Mbwiguke anachukua nafasi ya kuongoza hamasa kwa timu Kiba.
Usimsusie shamba nguruwe. Hawa vijana kwa makusudi kabisa, mgambo ana cheo. Hawa vijana wamejitoa.
Mgambo ana cheo?
Atapata wapi cheo? Hata hivi wamejitoa katika jambo ambalo sisi wa Tanzania tunajivunia. Lakini kuna jambo amelizungumza Haji hapa la kitaifa, sensa. Tunapiga umomo tangu utambayo ngendani ukazae, lazima tuandikishane, lazima tujuane, sio tunakuja lugha lugha tu hapa. Lakini kikubwa zaidi burudani.
Burudani. Nasema kabisa kindakindaki mfalme wa nyuki, mbele nta nyuma asali. Sisi watoto wa Dar es Salaam mpaka tumekuja hapa. Sisi tukifeli basi hakuna mtoto atakayefaulu. Samatta katoka Ulaya anakuja kucheza Alikiba kwao muweza. Sasa watoto wanatukutanisha hapa. Jamani wa Tanzania tujae. Utango utambayo ngendani ukaza. Mimi nimemaliza tu. La Florida haina zebra.
Naam, Rafrodi haina zebra kama asemavyo Mbwiga Mbwiguke. Timu ya Nyika FC ya mkoani Pwani imeibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wa kirafiki uliofanyika mkoani Pwani. Mariam Songoro anapanda jukwaani na taarifa kamili. Na taarifa hiyo ya Mariam Songoro tutakuja kuiangazia hapo baadaye. Tuangalie taarifa nyingine ambazo bado zimekuwa zikishika kasi kwenye michezo na burudani. Mambo yanazidi kupamba moto kuelekea kwenye pambano la Mfaume Mfaume na Abdul Monem litakalofanyika Julai mosi katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni siku hiyo ni Ibra Class atazichapa na Mzambia Peter Pambeni. Musa Saidi ametembelea kambi ya Ibrahim Class.
Kuelekea usiku wa The Return of Knuckles King, leo hii tumekuja kumtembelea Ibra Class, Ibrahim Mgendela, kumwangalia maandalizi yake na wadau wake na ndugu zake, washikaji zake wa maskani wamejipangaje, wakoje, wanampa support gani kuelekea kwenye pambano hili la tarehe 1 mwezi wa 7. Ibra, ni muda mrefu kwanza Watanzania hawajakuona, lakini pia wamekuona na muonekano mwingine tofauti na muonekano waliokuzoea kukuona. Je, haya yote ni maandalizi ya fight ya tarehe 1 au?
Bwana, hapa nilikuwa nimeenda kutrain kwa sababu nimerudi tena sijaonekana, kwa hiyo naambia washabiki zangu kwamba Ibrahim Class karudi kivyengine, kwa hiyo wajiandae kwamba wataona kazi nzuri. Na hii yani sasa hivi kuna kurejea kumbe ni kumaliza mapema tu. Sasa kwamba kazi kubwa majaji kwanza kuchambua chambua nani kachukua pointi ngapi, hapana. Kwa nataka niwarahisishie kazi majaji kwamba namaliza mechi mapema na mashabiki zangu kama unavyoona Tanzania jumla, Afrika nzima, dunia nzima inanijua vizuri. Kwa hiyo najua nitafanya kazi, sitowaangusha. Ila sasa hivi nitafanya zaidi ya vile mara kwanza mlivyonijua, kwa mjue kazi kazi.
Kwako wewe kama mwalimu, umemwandaje Ibra kuelekea kwenye fight hii?
Ya kulingana na skills ambazo anazipata ni skills ambazo ni za ushindi. Neno moja la kumwambia Peter ni kwamba ajiangalie kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Kwa hiyo asije akajipa uhakika kwamba anaweza akampiga Ibra kirahisi, afanye kazi sana.
Tumeamua kujitoa kuhakikisha ndani ya kata yetu ya Kimanga bondia anaendelea kuiwakilisha vyema katika tasnia ya mchezo wa ngumi.
Toka tunaanza kumuona Ibrahimu kwenye masuala ya ngumi hajawahi kushindwa hata siku moja. Kwa hiyo ninaamini hata huyo Pambeni ambaye anakuja hapa Tanzania, raundi ya kwanza tutushamaliza.
Hao ndo wadau wa Ibra Class na hawa ndo watu wake. Yote kwa yote, burudani hii bwana inapatikana kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Ukiwa umekaa sebreni kwako, wakati inapigwa right unaongeza sauti, wakati inapigwa ambakati unapunguza sauti.
Huyo ni Musa Saidi. Zoezi la kampeni ya Nani Zaidi kati ya mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga limezidi kushika kasi, ambapo mpaka sasa mashabiki wa klabu ya Simba wanaongoza kwa kupata kura nyingi zaidi ya Yanga, lakini mashabiki wa Yanga mkoani Lindi wanaamini Simba wanaongoza kwa muda tu, hivyo wanajangwani muda sio mrefu wataongoza kampeni hiyo.
Mabosi wao wanataka kuwakimbia. Kwa hiyo lazima wafanye hivyo, watoe hela kwa kasi ili mradi hata angalau wafanye jambo fulani, kutokana wakiwategemea wale waliokuwa wanategemea wanataka kukimbia. Na usishangae hata hivyo tukawapita njiani. Hizo milioni 20 ni kwetu ni chache sana. Umeona? Sasa hivi ndio mwamko, watu wanapata hamasa. Tunachoomba wanachama wenzangu wa Yanga, tujitahidi tutoe michango ili tuwazidi kuwazima wenzetu hao. Makolo wanatupiga piga kelele sana. Tunachukua vikombe vyote na hela tutawazidi.
Nachokiona Simba watakuwa kwenye hali mbaya sana, kwa sababu ukiangalia sasa uhalisia ni kwamba Yanga tuna mashabiki wengi kuliko Simba. Lakini sasa hamasa tu ile ndio tumekosa. Sasa tukishapata hamasa na tukatambua sasa kwamba sisi ni wakubwa zaidi yao, na hisi watapata tabu sana yani.
Utasema tutakaa tu kijio changaza, sisi tuko wengi kuliko nyinyi, si wa kwanza kuzaliwa kuliko nyinyi. Kweli wao wa kwanza kuzaliwa, lakini sisi wadogo ndio hivyo sasa tunakupita kwa vitu kama hivi. Tayari wewe mwenzetu wa kwanza, sisi angalau kaalama ka uwanja kapo. Uzuri wa Simba, tunachofanya sisi washabiki wa Simba tuhamasike. Wameshasema Bwana, hela yetu sisi tukipata tunapeleka kwenye uwanja. Washabiki wa Yanga wamesema hela yetu sisi tuna jambo letu. Jambo gani? Wangesema, wangekuwa wawazi kama Simba.
Kwa uchangishaji wa fedha ya Simba nimeukubali sana kwa 100% kwa sababu ukiangalia Simba safari hii au ukiacha safari hii ndani ya miaka 4 Simba imefanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wameongezeka kwa wingi na masponsa wameongezeka. Kwa hiyo kwa kuonekana kwamba Yanga tumepiga gepo kwa kutokana na hela tulizozipata ni jambo la kawaida tu, kwa sababu Yanga safari hii ndani ya miaka 4 yote hajafanya chochote cha maana.
Mkoani Manyara nako mambo yamezidi kuwa moto. Mashabiki wa Simba wameendelea kuwatambia wenzao wa Yanga kwa kuongoza kwa kura kwenye kampeni ya Nani Zaidi.
Simba ina mashabiki wengi Tanzania nzima, unasikia eh? Kwa hiyo kuongoza kwa Simba usishangae, yani ni ukubwa wa timu, sawa eh? Ni ukubwa wa timu. Ukubwa wa timu ndio unaofanya Simba mpaka leo hii tunaongoza sisi. Unaona Yanga wana ngapi ile 40 na ngapi sijui, lakini Simba tuna 70 na ngapi sijui. Angalia tu hiyo inajidhihirisha kwamba ukubwa wa Simba ukoje. Changia, tia maji, tia maji, sisi sio sisi bwana. Simba kitu kingine, Simba ni hatari, Simba kitu kingine, ni brandi kubwa.
Tunawaacha mbali. Si lengo letu sio milioni 100, zaidi ya B1, na tuna uwezo huo, na si bado hatujatoa, tunaenda kuchangia. Sasa ndio tunaingia zaidi. Sawa? Ila mwisho wa siku jamaa zetu wanateseka. Maneno ya nini waje. Sawa, waje kwenye mchuano.
Katika ushindani kuna mshindi na kwa hiyo yani lazima kutokea mshindi au tokana na alioshindwa. Kwa hiyo sasa hapo ndo kama hivyo. Sisi ila hatujakata tamaa.
Tuangalie kwenye kukimbiza upepo. Msimu wa pili wa Mr. UK Marathon umezinduliwa leo hapa Dar es Salaam, ambapo mbio hizo zinatarajia kufanyika Julai 3 mwaka huu katika viwanja vya Green Ground Masaki jijini Dar es Salaam. Mbio za Mr. UK Marathon msimu huu zinafanyika kwa lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia matibabu ya mama na mtoto katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni. Hassan Mvula anakuja na taarifa kamili.
Zungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa mbio hizo, mratibu Saif Abdul amesema mwaka huu wamefanya maboresho makubwa tofauti na msimu uliopita, vikiwemo vifaa vya kisasa.
Vifaa ambavyo vinaitwa timing result system. Hivi ni vifaa vya kisasa ambavyo vinasaidia kujua mkimbiaji kaanza saa ngapi, kamaliza saa ngapi, rekodi yake ya muda. Hii itaepusha na kupunguza zile shortcut wanazochukua watu kwenye mbio.
Kwa upande wake, Edith Manase ambaye ni mratibu wa huduma za afya manispaa ya Kinondoni amewapongeza waandaaji wa mbio hizo kwa kuwa msaada wao umelenga moja kwa moja katika jamii inayowazunguka.
Waandaaji wametuambia mbio hizi zinalenga kusaidia afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunawapongeza mliojitolea na mnaoendelea kujitolea, walioko hapa na wale ambao hawakupata nafasi ya kufika mahali hapa, kwa sababu bado tunaisaidia serikali. Na katika kusaidia serikali bado tumemwangalia mama, tumemwangalia mtoto mchanga.
Naye mratibu mkuu Simon Mrashani alikuwa na machache ya kusema juu ya mbio hizo.
Kuna antena ambazo hii hapa unavyopita inasoma, inaleta ripoti kwenye skrini yetu hapo tunavyoiona. Unavyokuwa na njiani inatuletea ripoti. Tutakuwa na carpet tutakuwa tumeziweka njiani na zenyewe inakuwa inatuletea information zile antena kila tutaweka kwenye turning point. Kwa nini tumeweka turning point? Tunajua kuna wakimbiaji wengine wanarudia njiani.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Asante sana Hassan Hemedi Mvula kutokea kwenye ripoti hiyo ambayo tumeshuhudia kwa kina kabisa, ripoti ambayo inahusiana na afya ya mama na mtoto kuelekea kwenye mbio za Mr. UK Marathon. Na hapa studioni kwa sasa nimekuwa na wageni na wenyewe watakuja kujitambulisha wao ni kina nani, lakini kikubwa ni kuhusiana na ile kampeni ya Kilonga Cup kama nitakuwa nimetamka vyema. Habari za wakati huu Mr. Yusuf?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu sana Azam TV.
Asante, asante.
Pembeni yako
Anaitwa Idi Mpingo.
anaitwa au ni Idi Mpingo?
Naitwa Idi Mpingo.
Idi Mpingo pamoja na Yusuf, karibuni sana Azam TV. Nadhani hii ni mara ya kwanza kufika studioni kwetu.
Sahihi kabisa.
Karibuni sana.
Na nimesikia fahari kuwa nanyi usiku huu wa leo, lakini pengine mtazamaji tu kwa faida angetaka kufahamu kikubwa ambacho kinawaleta studioni kuzungumza na wanamichezo ambao kwa sasa wanafuatilia Mshikemshike Viwanjani.
Asante sana. Asante. Kwa jina naitwa Yusuf Hamidu, ni mratibu wa mashindano ya Kilonga Cup.
Ndio.
Kikubwa leo tumekuja kwa ajili ya kuintroduce mashindano yetu ya Kilonga Cup 2022.
Kilonga Cup. Ndio.
Ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka Bagamoyo katika kiwanja cha Mwanakalenge.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka huu 2022 tumekuja kinamna nyingine, kwa hiyo tukaamua tuje tuintroduce hapa Azam TV katika kipindi cha Mshikemshike ili watu wakae mkao wa kula.
Ndio. Ndio.
Kilonga Cup 2022 itakuja kivingine kabisa 2022.
Kivingine kabisa. Na kusema kweli wanamshike mshike na wanamichezo wamekuwa wakishuhudia matangazo mara kadhaa amekuwa akionyeshwa kuhusiana na Kilonga Cup. Mara watoto wakuta wako ufukweni, wengine wapo kwenye bodaboda, wengine wapo kwenye biashara ndogo ndogo. Ni fainali za ngapi hizi tangu yameanza haya mashindano ya Kilonga Cup?
Hizi ni fainali za tatu.
Za tatu.
Hii Kilonga Cup imeanza 2020. 2020 imekuja mwaka jana 2021 na mwaka huu inakwenda mwaka wa tatu.
Ndio. Watatu.
Yes.
Kwa faida ya mtazamaji, pengine lengo la mashindano haya,
Lengo kuu la mashindano haya ni kuinua vipaji vya vijana, kuwatoa pale walipo, kuwasogeza mbele.
vipaji kabisa. Kuwasogeza mbele.
Yes, yani hilo ndio lengo kuu, na tumeona athari yake kutoka mwaka 2020 mpaka 2021.
21
Tumeona athari zake ni nyingi, kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao tu walikuwa wanashiriki katika kombe hili, wengine wapo ligi daraja la kwanza, wengine wapo wamefika mpaka kuchezea ligi kuu ya TFF.
kabisa.
Yes.
Yusufu, labda nizungumze na mtu ambaye umeambatana naye hapo. Umesema unaitwa Idi Mpingo.
Idi Mpingo,
Mpingo, hebu tuambie mlipotoka, mlipo na mnapoelekea sasa, mwanga ukoje kwa maana ya kuzungumzia zile fainali za Kilonga Cup?
Kilonga Cup. Sawa, tulipotoka tulianza mwaka 2020 kama alivyotangulia kusema mratibu mkuu. Tulikuwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Tulianza kidogo kidogo, lakini kwa sababu tulikuwa tuna malengo ya kufika mahala fulani, na lengo la kufika ni kuwainua wale watu waweze kutambua mpira ni nini na waweze kufikia malengo yao.
Sawa sawa.
Lakini mwaka jana tukachukua matukio ya mwaka 2020 tukajumlisha na mwaka 2021, kwa maana msimu wa pili sasa. Tukaona sasa tuna haja katika msimu wa tatu kwenda katika system fulani.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika msimu huu wa tatu 2022 ambapo tunatarajia kuanza rasmi tarehe 22 mwezi huu, yataanza rasmi mwezi huu wa sita.
Ndio anaanza tarehe 22 mwezi huu. Kwa takriban wiki hivi ndio imesalia.
Ya, imesalia. Kwa katika kipindi hichi tupo katika kipindi cha maandalizi zaidi kwa ajili ya kwenda kuanza.
Maandalizi.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tulipofikia sio pabaya, kwa sababu tunauona mwanga ni mzuri. Mpaka sasa kufikia Azam TV na wao kuweza kushiriki katika kutusaidia kuonyesha mashindano haya ni mubashara.
Yatakuwa mubashara eh?
Ya, ni hatua kubwa sana kwetu sisi.
Hebu tuambie sasa, ni timu ngapi ambazo unazitarajia zitakuwepo kwenye mashindano na pengine labda kuna tofauti?
Ya.
Mwaka jana zilikuwa timu ngapi, mwaka huu ziko timu ngapi na yatakuwa katika mfumo upi?
Timu zipo 12.
Timu 12.
Timu zitakazoshiriki ni 12 na zipo katika makundi manne.
12. Makundi manne.
Tutaanza na makundi manne, baadaye itatoka timu moja moja, zitabaki mbili mbili.
Ndio.
Tutakwenda kwenye hatua ya robo na tutakwenda kwa hatua ya home and away.
Sawa sawa.
Baada hapo tutakwenda kwenye hatua ya nusu home and away. Baada hapo tutakwenda kwenye finali.
Kwenye fainali.
Yes.
Hebu tuambie sasa, mshindi anakwenda kupata nini kwenye fainali hizi? Au bado ni siri ziko chini ya kapeti?
Hapana, nishakuwa wazi. Mshindi atachukua milioni 2.
Ndio.
Atapata milioni 2 mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atachukua milioni 1.
Mshindi wa kwanza
Pamoja na zawadi ziko nyingi, lakini hii ni zawadi ambayo iko moja kwa moja. Bado kuna zawadi zingine nyingi ambazo zipo zitaambatana na washindi hao wa kwanza, wa pili na washiriki wote wa jumla wa mashindano kutoka mwanzo mpaka mwisho.
milioni 1. Ndio. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo mengine watu watakuja kuionea hapo uwanjani na katika mashindano yatakapokuwa yanakwenda, na kadi mashindano yatakavyokuwa yanakwenda, basi vitu vingi vitakuwa vinajitokeza na watakuwa wanaona.
Hapo hapo uwanjani.
Lakini waambie tu kwamba wakae mkao wa kula, kwa sababu Kilonga Cup 2022 ni inakuja kipekee, itakuja kipekee mwaka huu.
Ndio.
Yes.
Katibu, hebu tuambie, timu 12 ambazo zinatajwa kushiriki mashindano ya Kilonga Cup zote zimekizi vigezo na masharti ambayo mmeyaweka?
Ndio. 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 Timu zote 12 zimekizi vigezo na masharti ya Kilonga Cup kwa mwaka 2022.
Tofauti ya msimu wa mwaka jana na msimu huu, au mwaka jana kulikuwa kuna timu 12 na msimu huu ni timu zile zile 12?
Mwaka jana kulikuwa na timu 12 na mwaka huu kulikuwa na timu 12 hizo hizo.
Kwa nini imekuwa 12 zisiendelee labda hata 16 kama ambavyo tupo kwenye ligi kuu?
Baada ya tulitamani sana tuwe na timu zaidi ya 12. Lakini kutokana na tunahitajika kucheza mashindano kwa muda wa mwezi mmoja.
Ndio.
Tuliangalia kipindi tulichokuwa nacho, ilitubidi tufanye hiyo tuwe na timu 12, lakini baada ya kupatikana kwa timu 12 zimeleta mambo timu 18.
Ndio. Baada ya 12 kuna 18 nyingine.
Kuna timu 18 nyuma zimekuja zinataka nafasi, kwa sababu Azam walipokuja kuamsha amsha lile, kwa kweli ule mji kidogo ulichafuka.
Ndio. Ndio.
Kwa watu wakasema sisi tunataka sisi nafasi zikawa zimeshabana zitoshi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwa mwakani itakuwa ni hatari sana.
Ndio.
Tunaweza kaja timu hata 50.
Au vipi? Wanasema chochote ambacho kinakuwa kina mafanikio lazima kuna changamoto. Pengine changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kuanzisha haya mashindano mpaka yanakuwa na mafanikio kwa kiasi hiki, mpaka leo Azam wanaamua kutia udhamini wa kuonesha hayo mashindano mubashara?
Changamoto ni nyingi, lakini ukiangalia changamoto nyingi tunazozipata kikubwa kwenye timu hizi, kwa mfano kwenye uelewa wa timu wanapolichukulia hili jambo, kwa sababu kwa mfano hizi timu ambazo amezizungumza katibu, tulitoa matangazo mfano katika miongoni mwa changamoto tulitoa matangazo, tuliwaeleza watu kwamba kuna Kilonga Cup 2022 inakuja, kuna hili kuna hili, anahitaji aje alete timu yake ishiriki, waje watoe taarifa kwa namba hizo hapo, waje kumwona katibu, waje nione mimi.
Katibu. Ndio.
Yani tulitoa vitu vingi, lakini uelewa wa watu umekuwa mgumu sana, kitu ambacho ndio kinachotufanya tu.
Sawa sawa, kwa sekunde kadhaa hivi, walau nusu dakika, zungumza na watazamaji sasa kuelekea kwenye mashindano haya. Ni takriban wiki moja tu imesalia.
Watazamaji nawaambia tu kwamba wiki moja imesalia kuelekea Kilonga Cup. Tunawaomba watu wote mkao kula. Azam TV itakuwa live, kwa hiyo watakaopata bahati ya kuja uwanjani waje uwanjani, watakaopata bahati kuangalia kwa kupitia Azam walipia visimbuzi vyao kwa ajili ya kuona live Kilonga Cup 2022.
Walipie visimbuzi vya. Asante sana. Asante pia katibu.
Asante sana.
Naam, hawa ni wawakilishi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mashindano ya Kilonga Cup. Tumekuwa na Yusufu ambaye unaweza kusema ndiye mwenyeji ama unaweza kusema mkurugenzi wa mashindano hayo ya Kilonga Cup. Nikujuze tu kwamba Nani Zaidi, mzigo unaendelea kuongezeka kwa maana ya mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga kama ambavyo unashuhudia kwenye luninga yako hapo. Milioni 88 zimepatikana kwa upande wa Simba, lakini Yanga milioni 43. Bado na nafasi ya kuendelea kuipigia kura timu yako kuendelea kuongoza. Tumetoka kwenye soka la uwanjani, tunahamia kwenye soka la kiganjani. Nani zaidi, Simba ama Yanga? Waneni wa kizamani husema yaliyo bayana, maneno yao ni mboni, hata kipofu huona. Walipata kusema samaki afumbaye mdomo kamwe hanaswi na ndoano. Asante, alamsik.